Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin, tu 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 tu. Wallahi imamu utanyang'anywa. Lakini masahaba walimuagua mtu huku wanamtabana na fajaala yaqra'u wa yatfulu, akawa anasoma na huku anatabana ile kutabatema mate. Ha? Yule mtu alipona vizuri, wakalipwa mbuzi wao. Walipolipwa wakati wanaondoka, tugawaneni. Wengine akasema hapana. Yule aliyeagua akasema hata naati ya Rasulullah, mpaka tumuendee mtume. Walipofika akamhadithia mtume kile kisa. Walipomhadithia mtume alifurahi, mtume alicheka mpaka chonge zake zikadhihiri. Mtume akamuuliza, wama adraka annaha ruqya, nani kakuambia wewe kwamba kumbe alhamdu dawa? Mmepatia nyie kumwagua huyo mtu, na mimi nami nigaieni sehemu ya mbuzi. Haya, unasoma nini hapa? Unasoma nini wakati mtume anamwambia yule mtu kwamba nani kakufundisha kwamba alhamdu dawa? Unasoma nini hapa? Unasoma kwamba mtume hakuwahi kuwafundisha wale somo hilo. Kitendo cha yule kuiona alhamdu dawa ilikuwa ni ijtihadi yake. Hakufundishwa kwamba ukimkuta mgonjwa kagongwa na nge, soma alhamdu, tema mate, atapona. Hakufundishwa. Lakini alipima kwa upeo kwamba kutokana na Qur'ani ilivyo na maelezo kadhaa ya mtume, hili si kosa. Haya, mtume akakubali. Sasa wewe huoni kwamba mtume amelikubali jambo ambalo hakulianzisha yeye?
Naam.
Siku moja mtume anasali sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, akarukui, sami Allahu liman hamida. Mtu mmoja huko nyuma anasema rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan. Swala ilipoisha mtume akauliza, man sahibul kalimati, ni nani yule mwenye yale maneno yale? Aliposema ni mimi, na mimi sijakusudia ila kheri. Mtume akamsifu yule mtu akamwambia, nimeiona milango ya mbingu imefunguliwa kwa maneno hayo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huoni kama mtume hapo analikubali jambo ambalo hakuliasisi yeye?
Naam.
Sasa ile hoja ya kwamba ukitaka kusema jambo hilo mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, hoja hii unaipata wapi? Unatumia hoja isiyo hoja. Ndio lugha ishike. Umetumia hoja lakini ni hoja isiyo hoja. Haya, mtume huyu anasema hivi, kamataneni nyinyi na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu. Kamataneni nyie na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu. Sasa bid'a maana yake nini? Kama ikiwa ukikamatana na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallama, alafu mtume kafa, kaondoka zake, maswahaba wapo wakileta mambo ambayo mtume hakufanya, bado waambiwa uyachukue hayo. We huoni kwamba watakiwa upokee vitu hata kama mtume hayupo?
Naam.
Sasa unaposema ili mtume hakufanya, hoja hii unaipata wapi?